Tunaanza patanisho ambapo ningependa kumpigia Stella ili atueleze kilichotokea.
Please enter your complete PIN number.
Stella amekiri kwamba yeye ndiye alifanya kosa na akaweza kukosana na huyu bwanake ambaye ni afisa wa polisi. Kwa hivyo angependa kumwomba msamaha na aweze kuona kama ataweza kurejesha mahusiano. Unajua jana producer aliniambia kumbe hii volume yetu kuna mtu huwa anapunguza hapa chini. Kwa hivyo ningeomba arudi atufanyie iongeze hapa ili tuweze kupata yule ambaye tunazungumza naye vizuri. Naomba. Hello?
Hello.
Stella, habari gani?
Mzuri sana.
Stella, siongee kwa sauti jamani, unajua tukusikii.
Oh, mzuri sana.
Uko umeamka vizuri kweli?
Nimeamka vizuri, labda nyinyi huko.
Haya, changamka kidogo ili tukupate vizuri. Hebu
Yeah.
tuambie Stella. Hello?
Yeah.
Ni nini ilitokea kati yako na bwanako?
Yeah. Tulikuwa tunavurugana and then tuka part ways. After hiyo so tukanini akanipata.
Okay. Kwanza kabisa Stella, uko mahali unaweza zungumza vizuri
Niko sawa.
bila uoga eh? Okay. Alafu pia kwa sababu ya muda fupisha maneno yako, hebu tuambie tu nini ilitokea ili tupigie bwana wako na tuone kama mtapatana eh?
Nilimcheat na a long term friend.
Ulimcheat na long term friend eh?
Like tulikuwa tusha part ways. So hiyo yenye alikuwa anarudi tuongee, alikuja kwa nyumba. So hiyo time nilikuwa nimeenda job. So after hiyo akanitumia mapicha nikiwa job, of which alipata simu nimetumiwa. Hiyo simu, hiyo parcel, it was like a parcel. So akaona hiyo jina, akaanza kufanya vitu zake, uchunguzi, yes. Ndio aka find out, wakani conference call. So kuni conference call, naongea na the other one na naongea na the other one, but I wanted to get rid of the other guy ndio turudiane na. So unfortunately ikabust. So after some time ndio tukaanza, akakuwa wild, alikuwa anakuja kunistalk kazi like 3 days aliona siko na sikuwa nimemwambia siko off, but nilikuwa nimeenda na nilikuwa to the other guy. So hiyo akaanza kunitafuta kunitafuta hivyo, anani track hanipati. So nikamwambia niko kwa friend yangu. Kumwambia niko kwa friend yangu, akasema nakuja huko, nakuja huko. Nikamwambia nimepanda gari nimefika Westlands. Akasema shuka kwa hiyo Westlands, mimi nataka nikuone. So after hiyo akakuwa wild, ndio akaenda kwa sister yangu huko akanikosa.
Okay, kwa hivyo baadaye ndio mkakosana mkaachana eh? Kwa hivyo sasa hivi yeye yuko kazi na wewe unaendelea na shughuli zako eh?
Like hiyo siku akanitext akaniambia okay, let's talk, tusuluhishe maneno. Hadi akaniambia ni hamu huko kwenye nilikuwa, nikafanya hivyo.
Okay, tangu mwachane mmekuwa mkiongea?
But si ile deeply, ile ya juujuu though
Mkiongea mnaongea mambo gani?
Oh, ilikuwa like turudiane. Yes, ako sawa. Kuna siku alinicall like for 5 hours hadi saa 8 usiku akiniambia venye nilimkosea, nikamwambia nimeapologize nini, alikataa.
Okay, na huyu mwanamume mwingine ambao ulikuwa na yeye umeachana na yeye completely?
Immediately hiyo siku, but sasa yeye
Haujawahi kuongea na yeye hadi wa leo? Okay, kwa hivyo umeachana na yeye completely. Na ungependa kuanza safari yenu mpya ya ndoa na huyu ndugu?
Yes, but yeye amekataa, alikataa kabisa.
Amekataa kabisa, na umepata ripoti kwamba labda tayari amepata mwingine.
Nope, hajapata juu alikuwa like tuseme leo ako sawa, ataniongelesha vizuri, the next day hizo vitu akikumbuka juu the other.
Kwa hivyo hiyo inakufanya ujue ufahamu kwamba labda hana mtu mwingine eh? Na ndio maana umeleta hapa patanisho ili tuone kama mtaweza kurudiana eh?
Yes.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo mwanadada, tunapigia huyo ndugu ili tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Okay.
Ya, najua ungependa kueleza mambo yote kila kitu, lakini kwa sababu ya muda hauwezi eleza kila kitu bwana dada. Ndio maana huwa nakuuliza fupisha story alafu tuende mbele, sawa?
Okay, sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunatafuta afisa wa polisi. Umesema anaitwa Humphrey, eh?
Yes.
Haya, ili tuone kama mtaweza kupatana. Kwa hivyo ningependa kumpigia bwana Humphrey ili tuone kama
Please enter your complete PIN number.
wataweza kupatana na huyu mwanadada. Mwanadada amekiri yeye bado alikuwa na cheat na huyo boyfriend wake wa zamani. Mambo ambayo vijana huwa wanafanya, huwa bado ameweka mguu mmoja upande mwingine na mguu mmoja ameweka huku. Kwa hivyo inakuwa ni tatizo. Labda umepata kijana ambaye anakupenda. Hello?
Yes.
Yeah, Bwana Humphrey.
Yes.
Habari gani ndugu yangu?
Salama sana.
Najua unashangaa ni nani anakupigia simu. Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo Nairobi.
Yes. Mhm.
Sasa Humphrey, kuna huyu mwanadada anaitwa Stella. Unamjua?
Na mimi namjua.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia kwamba alikukosea sana na naomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha na aone kama mtaweza labda kurejesha mahusiano na mambo kama hayo.
Mhm. Mhm.
Hii ni Radio Jambo Patanisho.
Yes.
Na yuko hapa kwa line. Stella,
Yes.
ongea na mzee.
Hello, home.
Hello.
Sorry, sasa.
Poa sana.
I texted Radio Jambo kuomba msamaha unisamehe kwa shit zote nilifanya. Kindly, naomba. I'm down to my knees. Kindly accept my apology.
Ati?
Kindly accept my apology. Nisamehe turudiane.
Wewe ulifanya nini?
Hizo shit zote. I'm coming clean na unisamehe kindly kwa vitu zote shaifanya.
Nilikwambia sina shida na wewe. Nilikwambia shida mimi sina na wewe, mimi nilikusamea. Ama
But kurudiana, but at least we be one family back again as we were used to before. Please, kindly consider Brindley. Kindly.
unajua mimi hata mimi nashindwa sasa, unataka niseme nini sasa? Hii msamaha mimi nimekuwa nikikusamea mara ngapi?
Mara mingi.
Wewe hii tangu yote hizo vitu zote ulifanya ukatoka umeharibu vitu nini nini umefanya? Nani kwenyu mwenye alikuja akasimama na mimi? Hmm?
Si Vera.
Ati?
Si Vera.
Nani mwenye alikuja akaanza kusema hivi na hivi na hivi na hivi? Hata tangu nitokeo Nairobi nikuje huko nani ameifuata akasema apige simu. Venye nilikuwa nasema nimeblock mtu. Hmm?
Mmekwanga mkiongea na
Ati?
Vera.
Okay, Stella, unajua unaongea kwa sauti ya chini hatukusikii vizuri. Lakini nikijaribu kuwaelewa, Bwana Humphrey unasema Stella amefanya mambo mengi ambayo imekuudhi sana, eh?
Amefanya mambo mengi sana, hata yeye mwenyewe anajua. Mm.
Lakini kwa vile sasa amekiri mpaka ameleta hii kesi hapa Patanisho na anaomba msamaha, sijui kama unaweza msamehe ama unaweza mpatia nafasi muweze kurudiana ama uamuzi ni gani?
Unajua hii msamaha ameomba sana, si ati ni mara ya kwanza ama nini. Hata nimeenda kwa watu wake mara mingi sana.
Mm.
So hii msamaha yake ameshindanga akiomba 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 nini, na wakati kila kitu inafanyika watu wa kwao hawezi kaa chini wasolve vitu kama watu wazima, hawezi taka kusikiza mimi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So ile time yenye imeshaharibika ndio unaona sasa watu wanakufuata ama nini nini, unaona. Na tuko na mtoto, si ati hatuna mtoto na yeye.
Mm. Mm.
So mimi yeye anajua zile vitu mingi alifanya kutoka kwangu. Unajua pia tumekaa na yeye miaka kama 6, si ati ni miaka ingine kidogo.
Mm. Mm.
Na yeye anajua ile condition yenye aliharibu kila kitu, anajua ile state aliwacha.
Mm.
To an extent ya kuenda one year hawezi enda kuona mtoto. Sasa unaona mtu kama huyo.
Mm. Okay, na kosa lake kuu ilikuwa ni gani?
Yeye hakusema yeye mwenyewe, tunaona anaomba msamaha na anajua.
Okay, kila ametuambia ni kwamba alicheat na sijui ni rafiki yake wa zamani ama sijui kama ni former boyfriend ama rafiki yake wa zamani.
Yeye anafaa kuambia ni nani.
Hiyo nao ametuambia. Sijui kama kuna swala lingine.
Angewaambia zote kwa sababu mimi najua ile kitu alifanya kubwa.
Mm.
Yeye mwenyewe hakuwa na respect kwangu. Hakuwa anakaa na mimi kama ule mtu mwenye anajua huyu ni mzee yake.
Mm, alikosa heshima, hakuwa na kuheshimu.
Ya, heshima haikukuwa na nimekaa na yeye, nimemove na yeye. Kuna nyakati alikuwa anaishi Nairobi peke yake.
Mm. Mm.
Mimi nikahamisha yeye Nairobi, nikasema acha tukuje tukae kama familia Bungoma.
Mm.
Huyu mtu aliharibu vitu sana kwa nyumba. Hata tukiama na yeye West Pokot, ameharibu kila kitu to an extent alienda akachukua silaha akanidunga nayo kwa kichwa, unaona.
Mm. Ah.
So hizi vitu zote mimi niliambia family members wao, lakini hakuna ule mtu mwenye alisimama na mimi ama kusema hivi na hivi na hivi.
Mm. Wanatetea upande wake.
Yeah, na wataki kurekebisha yeye, kumwambia hapo umefanya makosa ama ni nini. Juu nyakati yenye alifanya hivyo hakuna sikufanya any harm kwake, nikamwambia wewe fanya namna hiyo, wewe enda tulia mpaka ile siku yenye hasira yangu itarudi chini, mimi nitafikiria kama tutaendelea na maisha.
Mm.
Of which nilingoja nione mtu yeyote kutoka kwao kama atakuja kuniongelesha, hakuna mtu mwenye aliniongelesha ama alifanya ABCD, unaona.
Mm. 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 Mm.
Na mimi kulingana na ile mapenzi yenye nilikuwa na yeye, mimi nimekuwa nikistruggle kila kitu, of which mimi najua on my side kuna wale walikuwa wanasema negative, wachana na huyu msichana nini nini, lakini mimi ndo najua mahali tulitoana.
Mm.
Kwa nilikuwa naamua, nilikuwa nataka hiyo relationship grow sana, unaona.
Ulivumilia. Mm.
Nilivumilia sana na yeye mwenyewe anajua, si ati ajui.
Okay, Stella.
Yes.
Unajua kwanza kabisa hiyo kuongea kwa sauti ya chini huwa mojawapo ni ishara ya mtu ambaye ni mjanja. Mm? Na vile bwanako amejieleza, mimi niko upande wake kwa sababu kwanza umeniambia kwamba ni afisa usalama, na unajua kupata askari ambaye ametulia, ana utulivu, unamfanyia madhara yote na hajawahi kukuathiri, hiyo unafaa kushukuru sana.
Yes.
Ya umepata jamaa ambaye hata kukupiga hajakupiga wewe, umeharibu vitu za nyumba, unamdharau na hajakufanyia chochote, baada na kupenda, baada na kufuatilia. You are supposed to count yourself as so lucky, Stella. Na sijui kwa nini bado unarandaranda hapa na pale, na una miaka 24, unafaa kuwa umeingia kwa ndoa, umetulia, umekaa na bwanako ambaye anatafuta. Sasa hivi ako West Pokot, na unajua West Pokot vile hali ni ngumu pale, na ni afisa wa usalama. Wewe unafaa kuwa umekaa naye karibu, mnasaidiana kama bibi na bwana. Wewe bado unarukaruka, unafuatafuata ma ex boyfriend na kuharibu vitu za nyumba. Stella,
Yes.
style up. Shame on you, style up. Jirekebishe. Kama unataka kurudiana na Humphrey lazima utulie. Rudisha roho chini, rudisha kiburi chini, heshimu bwanako na mtaishi vizuri. Naona umenyenyekea, lakini kile ambacho Humphrey anazungumzia ni mambo mengi sana ambayo ni uchungu kwa mwanamume. Kwa hivyo itabidi ujirekebishe Stella kama unataka kurudiana na Humphrey, sawa?
Ndio.
Mimi nakwambia ukweli, na hapa Radio Jambo huwa hatufichani, tunaambiana ukweli. Humphrey ni jamaa muungwana. Nimesikia hata vile amezungumza, vile anaeleza na mali yuko na kazi ambayo unafanya. Ingekuwa ni askari mwingine angekuwa ashaku Piga hata nini, sitaki kusema. Silete mchezo bana. Heshimu askari. Heshimu askari tafadhali Stella. Heshimu bwanako na utaishi vizuri. Sawa?
Kumheshimu, yes, na mheshimu mingi, like hizo shit zili happen, it was yeah. Ndio nimesema nimerekebisha, anisamehe.
Umeacha kurukaruka.
Si kurukaruka, hiyo siku tulikuwa tumepart ways, so
Sitaki ueleze mambo mengi, nimekuuliza tu umeacha kurukaruka.
Nilisharekebisha immediately hiyo siku yenye aliniambianga na nikaomba msamaha.
Okay, time inaenda, nataka kumaliza patanisho. Kwa hivyo Bwana Humphrey,
Yes.
kuna vile mnaweza ongea hata zaidi na uone kama wewe ndio unajua uamuzi ni wako, wewe ndio utaamua kama umekubali msamaha wake na unataka kurudiana na yeye, na mpange mkakati na muweze kuona kama labda tena anaweza hamia karibu muishe pamoja na mambo kama hayo. Kwa hivyo unatupatia hakikisho kwamba unaweza fuatilia hiyo na muweze kuelewana, ama tayari ulikuwa umefanya uamuzi fulani?
Unajua hiyo vitu yote mimi nimefanya eh? Na msichana mwenyewe anajua, yeye anajua mzuri sana, hata watu kwao wanajua. Kama wanaweza support yeye, dada yake anaweza chukua huyo ex boyfriend mwenye anasema na apeleke yeye kwa nyumba, of which hata alikuwa amepangiwa, sijui ilikuwa inasemekana jizia, sijui anaolewa anafanya nini. Mimi unajua akili yangu ilikuwa imetoka kwake sana, mimi nisha move on na maisha yangu.
Ulisha move.
So
Kwa hivyo walipeleka huyo boyfriend mpaka kwao amuoe.
huyo boyfriend alikuja kwa sister yake mwenye aliniconnect na yeye, na huyo sister yake alikuwa anajua, mpaka yeye mwenyewe alikuwa anaficha maneno, alikuwa anajifanya sasa ni kama ile nyakati yenye nilikuja nikujua hizi mambo yote, alikuwa yaani anajifanya ni kama sasa hakuwa anajua huyu ni boyfriend ya huyu msichana tena.
Okay, kwa sababu sitaki kufungua hii kesi tena, time imeisha, tunaingia saa 3.
So alikuwa anajaribu kuplay
Labda nikuulize tu Humphrey, tayari uko na bibi?
Yes. Sina bibi, lakini sitaki mambo ya mapenzi tena na huyo msichana.
Hutaki Stella tena eh?
Yes. Sitaki.
Okay. Haya, Stella,
Yes.
umesikia? Humphrey amesema hataki mambo yako tena. Mimi nilikuwa nadhania kwamba labda kuna uwezekano. Na Humphrey, huu ni uamuzi ambao umefikiria ama ni kitu ambao unasema kwa sababu umekumbuka mambo yote ambayo Stella amekufanyia?
Yeye mwenyewe anajua, nilishamwambia.
Ulishamwambia, kwa hivyo wewe ulisha move on eh?
Yes.
Haya Stella, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Humphrey tukimalizia patanisho?
Like hata mimi yes, alikuwa ananifanyia makosa yetu na nilimsameheange hizo vitu zote, but ye ni kama amekataa kunisamehea. I hope maybe someday, siku moja atakuja kunisamehea. Yeah.
Haya, okay, sawa. Humphrey, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia Stella tukimalizia?
Okay, mimi sina, mimi nilimwambia sina shida na yeye. Ile kitu yeye anajua tu imetubond na yeye, tuko na mtoto na yeye. Nilimwambia ile heshima inabaki kati yangu na yeye ni ile ya kufanya namna gani ya kuchunga mtoto peke yake. Mimi sina shida na wewe ama nini. Yeye atafute maisha kwingine, mahali alikuwa anaona maisha ni mzuri kuliko ile yenye mimi nilikuwa nakaa na yeye. Kama anaweza ona kuona kwa mtoto wake, hakuna mwenye anafungia yeye, aenda aone mtoto. Hiyo tu ndio heshima yenye mimi na yeye imebaki. Mambo mingi hapana.
Mambo mengi hutaki. Haya, asante sana.